Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na Mange Kimambi ya kwenye app yake kule bwana, ameweza kuandika mambo mengi kweli kweli, na sisi tunakuletea kama yalivyo.
Yep. Sawa.
Mange Kimambi bwana, kupitia app yake ameweza kutoboa siri nzito tena kuhusiana na Esma Platnumz kwamba waya kuwepo kwenye shughuli kubwa ya manager wa Zuchu mwanadada Doris, ambapo Zuchu alimpa na gari, Diamond alikuwepo, Ricardo Momo, kina Mbosso, kina nani wengi, lakini Esma kuwepo.
Sawa. Yep. Sawa. Alihudhuria. Walikuwepo.
Why?
Kwa watu juzi kwenye refresh Esma alisema kwamba walimwambia kwamba Esma anaonekana urafiki umepungua sana na Zuchu baada ya Mondi kuonekana si yuko na Zuchu na wewe asivu kaamua kurudi kwa Aaliyah.
Sawa kabisa. Sawa kabisa.
Sababu ni nini? Akasema hapana, Zuchu kipindi cha nyuma alikuwa anakaa na Aaliyah. Baadaye Aaliyah kama amehama nyumba akahamia jirani na mimi, kwa sababu mwenye bosi mwenye nyumba ile nilipopanga mimi na Aaliyah ni moja.
Sawa kabisa.
Kwa hiyo ni majirani.
Sawa kabisa.
Umeona, lakini Zuchu anaishi sehemu nyingine. Kwa hiyo
Yaani huku kwetu Mbagala tunasema tumepanga mji, vyumba vimekaribiana, lakini wale ni manyumba yamekaribiana.
yeah. Ni nyumba za majirani.
Sisi ni vyumba.
Vyumba majirani. Kwa hiyo akasema kwamba kwa hiyo huyu hapa yeye alikuwa anajua kuna na shughuli ndio maana akawa amekuja. Kwa hiyo Zuchu yuko mbali, alafu vile vile ni msanii na mambo yake.
Sawa kabisa.
Umeona, kwa hiyo huwezi kumwambia kwamba ni nini ni vitu kama vile.
Sawa kabisa. Lakini pia hata huyu ni mtangazaji na mambo yake pia.
Na ni mtangazaji jirani. Kwa hiyo jirani anasema acha tu nikamsupport ndugu yangu. Kwa watu wanaamini kwamba Zuchu na Esma sasa hivi hawapatani. Esma hataki mazoea. Alisema kwamba mimi kwanza hivi sitaki mazoea na wake wanasibu. Kwa sababu nikijiweka karibu tu maneno yanakuwa ni mengi. Kwa hiyo mimi sasa hivi sitaki, na hao unaosema sasa na Zuchu si na Aaliyah si wake wa nani wanasibu, nyinyi ndio mnaosema unakuza maneno ambayo hayapo. Yeye anaamini. Kwa hiyo anasema kwamba hata kama Nasibu asije akipata mwanamke sitaki kuwa karibu naye, kwa sababu mimi nikiwa karibu wanakuwa wanasema kwamba ni Yuda ama si ni nini.
Naye
Mimi sitaki hizo kauli, nimeshachoka kabisa. Mpaka ilifikia hatua akataka kumind yule mtangazaji yule jamaa yule si ndo nani yule anajifunikaga nani, akamwambia kuanzia leo utakuwa sikupi hata nguo zangu mimi ukija dukani. Alimind kabisa kama Esma tufike kule bana. Mnachonganisha nyie, kwa sababu mnataka kuchonganisha mimi na Zuchu tuna ugomvi toka lini? Kwa hiyo alimind sana.
Mange Kimambi amekuja na kusema kwamba Esma acha kisabengo waliko kwenye pati. Wacha kisabengo waliko kwenye pati.
Wali kwenye party. Kwa maana yake kuna kitu ambacho kilipelekea akacha kualikwa.
Ameleta kisabengo fulani hivi. Anasema Esma shoga yangu, kweli wewe ni wa kukosa pati la jana, mpaka kina Lavalava walialikwa. Wewe na mamako acheni visabengo. Mnachofanya kwa Zuchu ndo mlichomfanyia Bitu Kinao kwa kumtukana yule Lini na baadaye kwa Hamisa. Lini, yani official Lini sasa nadhani, alijitia ana mimba ya Diamond, basi mkawa naye 24/7.
Sheria.
Huku kaka yenu alikuwa kwa kibibi cha Kiganda. Leo tena mnarudia yale yale. Ndugu yenu yuko kwa Zuchu, nyie mnajifanya mpo biza na Aaliyah, eti ana mimba. So what? Kama ako na mimba, so what? Wamezaa hadi kwamba wamezaa hadi mahafu kina Tanasha, tena wanaongea hadi Kifaransa, itakuwa Aaliyah. Yani mahaf cast nadhani.
Half caste.
Wamezaa hadi mahaf kina Tanasha, wanaongea mpaka Kifaransa,
Itakuwa Aaliyah.
itakuwa Aaliyah.
This is Aaliyah. Anaongea yaani naye anaongea hadi Kiarabu.
Mange Kimambi.
Anaongea hadi Kifaransa.
Mange Kimambi mimi namkubali sana.
Itakuwa Aaliyah. Sawa?
Kama ana mimba azae tu, mtoto Zuchu na Khadija Kopa watalea, na hapo ni kama kweli ana mimba anayo. Na maana kuna wanawake wakiachwa tu huwa wanasema wana mimba. Nimepatikana mwaka huu. Hapa ni timu Zuchu kwa kwenda mbele. Cheki mtoto bado bikra, ila kiuno laini. Akishatolewa bikra je? Nakojoa mimi. Ila Zuchu muongo nyie, eti anadai ye bado bikra. Labda bikra jamani. Akasema kwamba ni mwaka jana tu alipigwa na mke wa mtu kidogo anyolewe kipara. Huyo Aaliyah, hii story anaijua. Fanyeni kuswipe video ya pili ili muone Zuchu alivyomshika mkono Diamond. Ile video ya jana sasa. Anasema kwamba Sasa kwamba nyie ambao video zenu hazifunguki, download hiyo app yenu ni ya zamani, tafadhali tumia app yetu mpya. Hatari.
Huyo ni Mange Kimambi.
Kwa anasema Zuchu mwaka jana alipigwa na mke wa mtu
Alifumaniwa akataka kunyolewa na nywele.
akiwa na mume wa mtu. Kidogo nyororo. Hali ya hiyo story anajua.
Anazijua kila kitu. Jamani, mambo ya moto. Kwa
Kwamba anasema Mama Diamond na Esma sasa hivi wako
nako busy na Aaliyah. Lakini wanamsahau Zuchu kwa sababu kwa Zari the Boss Lady.
Zuchu. Ndio kitu ambacho kilitokea kwa kwamba walianza kwa official lini kwa naye karibu, mwisho wa siku akahamia kwa Hamisa ili mradi Zari aumie.
Kwa Hamisa Zari aumie. Kwa maana yake yani wenyewe wanakuwa na kwa Diamond anakuwaga anaendaga na 2 in 1. Yaani akichukua wanawake basi anakuwa ni wawili. Yaani wapate pa kuegemea.
Ili ndugu zake wapate pa kuegemea.
Kwa sasa hivi watampetipeti Aaliyah, lakini Mondi yuko na Zuhura Kopa, Zuchure.
Au kama vipi, kama hata kwa naye wanarudi kwa mzazi mwenzake aliyezaa naye. Unaanza kuona wanamposti kila siku NJ.
Hata nani, hata Hamisa. Yeah, inawezekana. Unaweza kumpata Hamisa.
Au kila siku wanaposti watoto wa Zari.
Yeah, Zari the boss.
Wanamposti na Zari pia.
We miss you, si nini jamani. Nje, lakini Hamisa nani Esma anasisitiza, anasema sasa hivi hataki kuhusishwa na wanawake wa Mondi.
Kwa hiyo Mange Kimambi anaamini Zuchu anatoka na Diamond.
Yeah, 100%. Anaamini hivyo. Na kwamba si mimi nakataa.
Wewe ndo kidogo
Nakataa hawatoki na tunasubiri tuone. Lakini sasa hivi Zuchu ameshamzoea sana Mondi. Sasa ndo hapo ndo yeye hapo kidogo tunakuwa tunapata wasiwasi fulani hivi yani.
kupita kiasi. Labda ameshamwambia jiachie. Hii ni kiki, jiachie.
Sasa kuja kwamba kuwa na mimi.
Yaani lete katika uhalisia.
Yaani
Yaani mipango ya kiofisi.
lakini inawezekana tu wakatoka. Ila sasa kwenye swala la kuolewa ndo pamoto. Ndo pamoto. Lakini hapo kina Shamte anadai kwamba ashapeleka mpaka na posa kule kwa Mama Dija.
Posa. Na Zuchu anakiri kwamba walie.
Walikuja, lakini sikujua kusawa kama walikuja kunichumbia. Kwa hiyo maana yake unaweza akaenda kuchumbia pasipo yeye kujua. Anawezekana kwamba nataka nikuchumbie bila kujua.
Yeah, of course, yeah.
Yeah, inawezekana.
Wapo watu hivyo.
Kwa hiyo nafikiri kule
Si ni kama mimi ambavyo ulikuwa unaniambia kwamba niende sijui kwa Mwarabu fulani hivi, nikafika mimi nianze kuongea na wazazi pasipo hata kuongea na binti.
Unazunguka mbuyu. Kwa wazazi,
Siona kama yule jamaa yule ambaye alioa mwanamke wake, yeye alikuwa na dini na familia.
familia, mtoto hakuelewi, lakini mpaka mtoto anasema kwamba wewe si chaguo la mama, mimi sikuelewi, mimi sikupenda, mama ndo alikupenda. Nenda sasa naacha hizo, ndio mtoto mzee ashakula begi. Unafuata sasa mama unamwachia hata 500,000, unasema baba, yani sina wasiwasi kabisa, wewe ni mwanangu.
Lazima
Kama alikaa tumboni kwa miezi 9 kwangu, wewe ni mkwe.
wewe ni mkwe wangu.
Na unakuja kwambia huyo aliyetoka kule, mama mimi huyo hamna kwa kweli, mimi mama hamna, mimi na mpenzi wangu. Kama mimi niliku sasa lazima laana zinaanza mdogo mdogo, lazima ukubali.
Tayari.